وباطن فليس دونه شيء. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله إلى الناس كافة بين يدي الساعة مبشرين ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فيا أيها المؤمنون. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول تبارك الله في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya leo nakusudia kuzungumzia suala zima la kufunga ndoa. Mume gani ambaye akubaliki katika jamii na apewe mke, na mwanamke gani ambaye akubaliki katika jamii na apewe mume? Katika hadithi Mtume anasema, tunkahu almar'atu liarba'i, mwanamke huolewa moja katika mambo manne akiwa nayo. Katika hayo mambo manne, basi jambo moja litamfanya mwanamke aolewe. Miongoni mwa mambo hayo yaliyokuwa manne, Mtume anasema walhasabiha, cheo chake cha kazi kitamfanya mwanamke aolewe. Yawezekana kwamba mwanamke ana mahala pazuri pa kazi, kisha baadaye mwanamume akaraghibika, mimi mwanamke huyu ananifaa kufunga naye ndoa kwa sababu huyu ni dokta, ananifaa kufunga naye ndoa mwanamke huyu kwa sababu ni mwalimu, anafaa mwanamke huyu kufunga naye ndoa kwa sababu huyu ni mfanyabiashara. Hilo moja. Walijamaliha, na kwa uzuri aliyokuwa nao mwanamke. Yawezekana kwamba mwanamke akawa alhamdulillah, ukiangalia kuna sura mashallah, ukiangalia kuna macho yako vizuri, hata ukiangalia kuna bodi wenyewe amekuja juu mwanamke, si mwembamba, kimo cha wastani, akavutika mwanamume kutokana na kiwango cha mwanamke alivyo kwa bodi yake na ule uzuri aliokuwa nao. Hili la pili, inafaa mwanamume kwenda kufunga ndoa na mwanamke huyu.
Analosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walidiniha, na dini yake aliyokuwa nayo mwanamke. Ikiwa mwanamke alhamdulillah kahifadhi vizuri kitabu cha Allah, kasoma vizuri mwanamke, anajua utaratibu, anajua kujihifadhi, anajua muamala aliyokuwa mzuri na anajielewa yeye mwanamke. Maanake kuna baadhi ya wanawake hawajielewi kwamba wao ni wanawake, na kuna wanawake wanaojielewa kwamba sisi ni wanawake. Mwanamke ambaye aliyekuwa mwali anajielewa kwamba mimi ni mwali, ni bikira, niishi vipi na jamii, na vipi ni uchunge ujari wangu, na vipi sauti yangu niitumie kuitoa mbele ya wanaume. Wako wanawake wanajielewa. Mwanamke huyo anakuwa ni mkimwa sana, na saa 24 mwanamke kama huyu anakuwa yuko nyumbani anafanya kazi, anamsaidia mama na baba, anapika kwenye nyumba, anafua nguo za mama, anafua nguo za baba. Ikisha na yeye anachoambiwa ni wazazi wawili anasikia, kwa sababu amesoma kitabu cha Allah. Ikisha ndani ya kifua chake kuna hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kuonekana mwanamke kama huyu anakuwa nadra. Dini, Mtume anasema ndani ya hadithi, jitahidi sana mwanamke aliyekuwa bora kuoa katika wanawake wote tuliowataja hao ni yule mwanamke ambaye ameisoma dini. Kama kuna mambo yanakuvutia katika kumfunga ndoa na mwanamke, jitahidi sana katika mwanamke ikuvutie dini. Mwanamke hata kama atakuwa mzuri, lakini kama hana dini, uzuri wake hauna thamani. Mwanamke hata kama atakuwa na bodi amesimama toni, maanake ile bodi wenyewe unayoitaka mpaka mwenyewe ukasikitika ukasema, ah, hii ndio bodi ya sana. Lakini angalia kuna masuala ya dini, kaifa, vipi anakisoma kitabu cha Allah, vipi anafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwenyewe angalia, Mtume anasema dini, mwanzo angalia dini yake. Je, ni Muislamu? Ikiwa ni Muislamu, ndio Mtume anakwambia sawa, hakuna tatizo. Mtume anasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, ni mbora mwanamke ambaye kuwa ana dini. Mwanamke huyo mikono yako itapata baraka kwenda kumchukua kisha ukaingiza mbegu zako. Huyo mwanamke mwenye dini, hapo mahala hapo, maana mwanamke ni shamba, mahala hapo kwa kulima ni mahala pazuri. Ujue kwamba ardhi hiyo itakuwa na rutuba iliyokuwa nzuri kwa kumpata mwanamke ambaye mwenye kujielewa vizuri na akajua thamani ya mume. Kile utakachokipanda kitastawi na kitakuja vizuri. Kama mfano wa ardhi, unapolima katika ardhi ambayo ina mbolea, mbolea imekuwa vizuri sana, ikisha ukapanda mazao, angalia mazao yanavyostawi yalivyokuwa mazuri mno. Na wewe ndugu yangu ambaye kufunga ndoa siku ya leo, na yule ambaye anataka kufunga ndoa mwezi ujao, angalia mahala ambapo unataka kuiweka mbegu yako, je, pazuri? Angalia huyu mwanamke ambaye unataka kumuoa, je, vipi muamala wake, vipi mkusanyiko wake, vipi dini yake ilivyo? Ikisha baadaye ingia katika suala zima la kufunga ndoa. Katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, miongoni mwa aya ambazo zilikuja zikahimiza katika masuala hayo, Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wala tunkihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walau a'jabatkum. Allah anasema wala tunkihul mushrikati, wala msiwaozeshe washirikina, msiwaozeshe watoto wenu wanawake waliokuwa wakishirikina, msiwaozeshe watoto wenu wanawake ambao kuwa hawajielewi. Mwangalie Hapo mahala hapo mchukue mke huyo muozeshe mtoto wako. Lakini Allah anasema msiwaozeshe watoto wenu wa kiume wanawake waliokuwa hawajielewi, wanawake waliokuwa hata Uislamu hawaujui. Mwenyezi Mungu anasema hata yu'minna, mpaka waamini wanawake hao. Wakishakuwa Waislamu sawa sawa, basi una haki mtu kumwozesha. Kwa mara nyingine, mwanamume ambaye kijana, kuna uwezekano wa kumpenda mwanamke ambaye si Muislamu, na ikawa nafsi yake imeingia, hasikii haoni, lakini anaye mwanamke ambaye ni Mkristo, amemweka, amemkodia chumba, anamlisha, anamvisha na anamhudumikia kwa kila kitu. Kisha baadaye mtoto akija akasema kwamba mimi nataka kufunga ndoa na fulani, lakini bado hajasilimu. Hakuna sheria mzazi kumuozesha mwanao na mwanamke ambaye kuwa aliyekuwa si Muislamu, ila mwanamke ambaye kuwa hana dini, ambaye hajawahi kuingia kanisani na hana dini ya Kristo wala hana dini ya Kiislamu, basi mwanamke kama huyo kuna uwezekano wa kufungishwa ndoa kwa sababu hana dini. Lakini mwanamke ambaye aliyekuwa Mnasara Mkristo, aliyekuwa hana dini ya Kiyahudi, na mwanamke ambaye alikuwa na dini yoyote kinyume na dini ya Kiislamu, hata kama mtoto wako atampenda kwa kiasi kikubwa, akawa na mapenzi makubwa, baba, Allah anasema la tunkihul mushrik. Kwa mara nyingine inawezekana mwanamke ana mali, alhamdulillah, kachuma vizuri mpaka jamii inaona kwamba yule mali anayo, lakini mwelekeo wa dini haupo. Na hili ni msiba mkubwa sana ndugu zangu katika imani. Leo hii utamkuta mtoto wa Kiislamu kaenda kuchukua mwanamke wa kizungu, mwanamke ambaye hata utaratibu wa dini haujui, hata utaratibu wa imani yetu ya Kiislamu haipo. Fakam min rijal, wengi miongoni mwa wanaume tunaishi nao, tunakaa nao, na katika dunia mtu anaonekana amepata. Inafika mahala mtu anamchukua mwanamke wa kizungu anampeleka kwao nyumbani kwa baba na mama, baba na mama wanaona, lakini mwanamke wa kizungu anaenda, akifika kunako baba na mama anatia mkono mfukoni, anatoa euro au anatoa dola. Ikisha baadaye baba na mama wanamwambia mtoto wao, umtulize vizuri, ishi naye vizuri, usije ukaharibu maisha. Nafasi kama hiyo mwanangu, wenzako wanaitafuta. Subhanallah, mtu anaondoka anaenda Ulaya, anaishi na mwanamke ambaye si Muislamu, wanakaa, anazaliwa mtoto katika maisha ya zinaa, si ya Kiislamu. Akija kutoka Ulaya anakuja na watoto wake wawili, ima watoto watatu, amewakamata kwenye mkono, watoto wanapelekwa kwa bibi yao. Wakifika watoto kwa bibi yao, waliomba baba mdogo, baba mkuu na wengineo, basi wanakwenda kuna ile familia, wanachukua watoto kwa fahari, hawa ni watoto wetu hawa. Mtu tena ananadi anasema huyu ni mtoto wa fulani, kazaa na mwanamke ya kizungu, na mtu mume anawapara kichwa, anasema babu babu. Mtu mke anayekaridhika anawachukua, anafanya kila kitu. Subhanallah, karidhika mtu kwa sababu anapewa dola, anapewa euro. Huu ni mtihani uliokuwa mkubwa. Ni wangapi ambao katika jamii yetu leo, ndani ya majumba yetu watu wanakaa, anaridhika baba na mama, mwanawe anamchukua mwanamke wa kizungu, wala baba haonyeshi kukasirika, wala mama haionyeshi kukasirika, mpaka jamii imepoteza mwelekeo. Mtu akiwa na mwanamke wa kizungu, kuna baadhi ya watu huona kama hana akili yule. Ah, mwanamke wako yule, ah, fulani katoka siku hizi, maisha yake alhamdulillah, anatembea kwa spidi iliyokuwa nzuri. Halafu angalia Prado ile ya kwako, mahala fulani kana ardhi yote ya kwako ile, na yule ni mwanamke wako, mke wako yule bwana. Maana jamii ishakufa sasa hivi, watu washakasirika kabisa, washaathirika kabisa, washakufa zile nyoyo zao, kasiyatul qulub, ugumu wa nyoyo. Sasa leo mtafute mwanamke ambaye Kiswahili umchukue, ukisha kumpeleke ndani ya Mama yako na baba yako kwamba huyu nimekuja naye ni mwanamke wangu, natarajia baadaye kuja kufunga naye ndoa. Kwa hivyo ataishi hapa kwa muda mrefu kidogo. Umtizame baba mtu atakapokuwa mkali na mama atakapokuwa mkali, na atakaribia kumwacha radhi mwanawe. Fikiria dhambi dhambi. Lakini kwa mwanamke wa kizungu yuko safi mtu. Familia zima mtu anailisha kwa zinaa. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, msikurubie zina, ni njia iliyokuwa mbaya. Anaridhika baba na mama. Inafika mahala siku moja hapa hapa Nungwi, mtu mama katoka ndani ya chumba kamwachia mtoto wake wa kiume na mwanamke wa kizungu, akamwambia basi nyinyi mtakaa hapa kwanza, ikiwa room zimejaa na hoteli zimejaa, kaeni hapa, mimi natoka. Subhanallah. Allah tabaraka wa taala anasema wala tunkihul mushrikat, wala msiwaozeshe watoto wenu wa kiume wanawake waliokuwa si Waislamu, wanawake waliokuwa washirikina, mpaka waamini ndio mtawaozesha. Aya hii ambayo tumeisoma ilishuka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kijana alikuwa anaitwa Murthil ibn Abi Murthil al-Ghanawi alladhi arada an yatazawaja imra'atan mushrikatan. Huyu kijana alikuwa na chembe ya imani na alikuwa ni Muislamu aliyekuwa mzuri. Ni kijana ambaye kwa wakati wake alikuwa alhamdulillah kasoma vizuri, lakini aliingia katika janga la mapenzi, akampenda huyu mwanamke ambaye si Muislamu, na kesi ikafika kwa Mtume, akamwambia ya Rasulullah, mimi yule mwanamke nimempenda Rasulullah, nataka niozeshwe Rasulullah, nipe fatwa ya Rasulullah, pamoja na kwamba yeye si Muislamu, lakini mimi nimemtamani tayari, nafsi yangu imeshampenda. Subhanallah. Fanaha Allahu an dhalika, ndipo Mwenyezi Mungu akakataza kuhusiana na jambo hilo. Fanazalat fi ayat, ikateremshwa ndani yake aya inayosema wala tankihu almushrikat hatta yu'mina, wala msiwaozeshe wanawake, msiwaozeshe watoto wenu wa kiume kuwaozesha watoto wa kike waliokuwa washirikina mpaka waamini. Jambo lake likakataliwa. Baadaye yule kijana akarudi maji ya chini. Ndugu zangu katika imani, wengi wamefunga ndoa, lakini angalieni mahala mlipofunga ndoa, angalieni mahala ambapo mnaenda kuweka mbegu yenu. Je, mmependa uzuri? Je, mmempenda mwanamke kwa mali? Je, mmempenda mwanamke kwa nasaba aliyokuwa nayo? Je, nyinyi ambao mmefunga ndoa na mtakaofunga ndoa, au mmempenda mwanamke kwa dini? Yule ambaye aliyependa kwa ajili ya dini, ndoa yako itakuwa nzuri sana. Na wale ambao waliopenda kwa ajili ya mali na vitu vingine, tunamuomba Allah kwenye mimbari hii aijalie pia ndoa yao iwe nzuri sana. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala an sami'un kamilu alim wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wala tunkihu al-mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khayrun min mushrikin walau a'jabakum. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannah wal maghfirati bi'idhnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninakuhusieni kama vile ambavyo mimi mwenyewe ni lazima kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Mada tunayozungumzia leo, angalieni, ikiwa mwanamke ana tabia chafu, wewe usikubali kumwozesha mtoto wako wa kiume mwanamke huyo. Kwa hiyo sehemu ya pili ambayo kwa tunaingia katika aya Mwenyezi Mungu anayosema wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu. Allah tabaraka wa taala anasema kwamba wala msiwaozeshe watoto wenu wa kike, na nyie ambao mna watoto wa kike. Wale wengine wale ambao walikuwa wana watoto wa kiume walikuwa wanahofishwa watoto wao wa kiume wasiwapeleke kwenye wanawake waliokuwa washirikina. Sasa mara ya pili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anahofisha kwamba nyinyi ambao mna watoto wa kike, alhamdulillah, watoto wenu wana maadili yaliyokuwa mazuri, watoto wenu mnaishi nao vizuri, watoto wenu bado hawajaharibika, si wahuni. Msikize Allah anasema wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khayrun min mushrik walau a'jabakum. Msiwaozeshe watoto wenu wana waume waliokuwa hawana maadili. Akija kwako mwanamume ambaye ana maadili yaliyokuwa mazuri, mwanamume amekuja kwako ni muhuni, kuja kumtaka mtoto wako ambaye ana maadili mazuri, usimwozeshe mtoto wako kumpa mwanamume kama huyo. Kuna vishawishi vikubwa ndugu zangu. Mara nyingi mtu anapokwenda mahala kwenda kutaka mke anabadilisha design kidogo. Kwa mara nyingine mtu anaweza kupiga kanzu refu na kofia, alhamdulillah, ikisha akavaa miwani akaja kumtaka mwanao, na mpaka wewe ukashawishika bila ya kufanya utafiti, utamuingiza mtoto wako mahala palipokuwa pabaya. Hakuna mtu ambaye anaenda kuposha kalewa, hakuna mtu ambaye anaenda kuposha mchafu mchafu, hakuna mtu ambaye anaenda kuposha ikawa hana ila. Angalieni kwa umakini. Akija mtu mjui anataka kumposa mtoto wako wa kike, kabla ya kumpeleka mtoto wako wa kike, fanya utafiti, uliza anakaa wapi, uliza mpaka kazi, ana kazi gani, uliza je, makazi anayo ya kumtoa mwanangu, uliza je, si mlevi, je, swala tano zinapatikana, ana maadili gani? Fanya utafiti. Ukiambiwa ana maadili mazuri, mpokee mchumba kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hata yu'minu, mpaka waamini. Watakapoamini wakaacha mambo yao ya kiuhuni, wakiacha mambo yao ya ufuska, mchukueni mchumba, ikishamuozeshe mtoto wenu. Lakini leo gia ya mwanzo anakuja nayo mtu ambaye aliyekuwa habithi, anamtafuta baba yuko wapi, anamtafuta mama yuko wapi. Kitu cha mwanzo anaambiwa huyu ndo baba yake na huyu ndiye mama yake. Anaingiza mkono mfukoni, anatoa euro kadhaa, ikisha anatoa dola kadhaa, ikisha mtu anaondoka na ndoa yake, anaondoka na Prado, anaondoka na gari ya fahari. Baadaye ndo anamtuma mtu, nenda kaniposhee mwanae fulani namtaka, kanisikizie mwanae fulani anakaa mahala fulani, baba yake mrefu hivi kidogo, ulizia. Ikisha anakuja mtu mwingine sasa, yule alikuja pale akakupa kidogo alichokuwa nacho kama ni sadaka. Ikisha unaambiwa bwana, alikuja fulani anamtaka mtoto wako. Unasema mbona simjui huyo fulani? Anaambiwa mzee, unakumbuka kuna siku ilikuja gari hapa Noah fulani? Unakumbuka kuna siku ilikuja Prado fulani, ilikuja kinyume nyume ikashusha kolo moja ya mchele, ikisha baadaye akakupa euro na dola. Unamkumbuka? Ah, namjua. Basi yule ndio anayemtaka mtoto wako. Naam, nimemkubali basi kwa mikono miwili, mpeni mwanangu haraka haraka. Subhanallah. Kwa nini? Utafiti gani ambao kuwa uliofanya? Wangapi watoto wa kike ambao wameolewa na watu kama hao na wanakwenda wanawanyanyasa? Kwa mara nyingine, mtu ambaye si Muislamu anasilimu Kwa sababu ya kumtaka mtoto wako wa kike bila ya kufanya utafiti. Mtu ana, jamani, ni ajabu, mtu anasilimu leo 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 anaoa mke. Ma raaitu fi aini hadha al-amr, sijapata kuona jambo hili la kimaajabu kwamba mtu anasilimu leo, kukoga hajui, kukaa na mke hajui, kisha anaoa leo leo. Ni wangapi ambao wamesilimu leo kisha wanaoa leo, kisha baadaye wamewachukua watoto wetu, ndugu zetu wa kike, kwenda kukaa nao mikoani huko. Mtu anarudi katika dini yake ya Uyahudi na Unasara. Mnapata taarifa kwamba mtoto wenu anasumbuka, na mtu ashazaa naye watoto wengi, wanagawanyika watoto sasa, nusu anabaki nao yeye na nusu inabaki katika mazingira ya Kiislamu. Fikiria ile nusu itakayobaki kwake yeye itakuwa na maadili gani, na ile nusu itakayobaki hapa ya watoto itakuwa na maadili gani? Ndio unapatikana mchanganyiko, baba yao mmoja, wengine watoto Waislamu, wengine watoto si Waislamu, wa Kristo. Tuwe makini. Wal abdul mu'minun khairu, Allah anasema mtoto wako wa kike kumwozesha mtu ambaye aliyekuwa mu'minu na ni mtumwa, khairu, ni bora min mushrikin, kuliko kumwozesha mtu ambaye aliyekuwa hana dini, mtu ambaye aliyekuwa hamjui Allah, mtu ambaye aliyekuwa hamjui mtume, anajua yeye mtoto amchukue kisha akamharibu katika mazingira mabaya. Bora muozeshe mtu aliyekuwa mtumwa, bora muozeshe mtu aliyekuwa hana kitu. Walau ajabakum, hata kama watakupendezeni, hata kama watakufurahisheni. Ulaika yad'u ila an-nar, hao wanakuiteni kwenye moto mkali wa Jahannam. Maana haya yanatokea haya, anaweza akaambiwa baba, mwanao usimpeleke, tumefanya utafiti, yule mtu si mzuri, lakini gia anakuja nayo akaja anatoa euro, akaja anatoa kila kitu. Ndio inafika mahala mzee akasema, mimi mwanangu siwi radhi kama atamtaka mume huu. Ujue kafumbatisho, kuna mambo anapewa, kuna madukhulu anayapata. Yad'u ila an-nar, wanakuiteni kwenye moto watu kama hao. Wallahu yad'u ila al-janna, Allah tabaraka wa taala anakuiteni kwenye pepo. Wal maghfirati biidhnihi, na Allah anakuiteni kwenye msamaha kwa idhni yake. Wa yubayyinu ayatihi linnasi la'allahum yatadhakkarun, anaweka wazi Allah tabaraka wa taala dalili zake kwa watu. Ndio hii Qur'ani inaweka wazi kwa watu ili wapate kutanabahi, ili wazinduke wakati wa kumpokea mchumba. Zinduka, mchumba gani unampokea? Ikiwa mwanamume wakati unapooa, angalia mwanamke gani unayemuoa. Ikiwa mwanamke wakati unapochagua wewe mchumba, angalia mume gani unayemkubali. Kuna historia moja ilitokezea kwa sahaba mmoja ambaye anaitwa Abu Darda. Kimtizamo na wana wengi mie, hii kwanza tufahamu kwamba Darda ni mwanamke. Kuna baadhi ya watu kama wanafikiria kwamba Darda ni mwanamume, la, hamna. Abu Darda baba yake Darda. Huyu Abu Darda ismuhu, jina lake safi anaitwa Uwaimir bin Malik al-Khazraji, ndio jina lake. Anaitwa katika vitabu vya hadithi Abu Darda kwa sababu ya mtoto wake aliyekuwa naye wa kike Abu Darda. Huyu ni kijana ambaye kana historia refu, tutakuja kuelezea kwenye memba, lakini leo tumechukua pointi moja tu. Tumtizame Abu Darda alipokuwa katika mji wa Damashqa ambao ni Syria. Katika mji wa Syria kulikuwa kuna jamaa mmoja ndio mfalme pale, katawala kidogo, alikuwa na power na alikuwa ana mali nyingi, alikuwa anaitwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Sasa huyu Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa na mtoto wake alikuwa anaitwa Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Mfalme baada ya kukaa akatanabahi, akaona mtoto wangu mimi sasa Yazid kisha kuwa mtu mzima, nataka kwenda kumtafutia mke.
Muawiya bin Abi Sufyan nadhara ila al-mashriqi wal magharibi, akaangalia magharibi ya dunia na mashariki, akaona hakuna mahala kwenda kutafuta mke isipokuwa ende akamtafute mtoto wa Umair bin Malik al-Khazraji, mwanamke ambaye anaitwa Dardai. Akapelekwa mtu, ba'atha ilayhi wa ilayha Muawiya, Muawiya akampeleka mtu yakhutubu ibnatahu Dardai, akenda akamtaka huyu mwanamke ambaye anaitwa Dardai kwenda kumkosea liibnihi Yazida, mwanawe Yazida, ili amuoe nasabu zikutane ziwe pamoja. Taarifa alipoambiwa Abu Dardai kwamba Muawiya bin Abi Sufyani kamleta mtu hapa, anamtaka mtoto wako anaitwa Dardai. Fa aba an yuzawijaha lahu, Abu Dardai alikataa kumwozesha mwanawe kwa Muawiya. Fasara dhalika fi nnas, wakalalamika watu wengi jambo hilo, jamii ikaenea katika mji wa Syria, watu ikawa wanalalamika mpaka akafika mahala watu wakasema Abu Darda ni mjinga, Abu Darda ni mpumbavu. Muawiya ibn Sufyan amekwenda katika nyumba ya Abu Darda anamtaka mwanawe. Maisha gani anayotaka Abu Darda? Zaid bin Muawiya binti Abi Darda faraddahu abuha wa zawajaha lirajuli min ammati almuslimina fasalahu sailu an sababi dhalika, akaulizwa Abu Darda, kwa nini mwanao umekataa asiolewe ni mtoto wa Muawiya bin Sufyan? Abu Darda akasema hivi, innama jarrabtu fima sana'tuhu salaha amri Dardai, hakika mimi nimefanya utafiti, nimechunguza kwa ndani, ikiwa mtoto wangu mimi nitampeleka katika mazingira ya utajiri, atamsahau Allah tabaraka wa taala, atatokizama ni magorofa tu yaliyokuwa makubwa, katakuwa hana habari na dini, hana habari na kitu kingine chochote. Kwa hivyo mahala pale ambapo mimi nitampeleka mtoto wangu mali ipo, lakini ucha Mungu haupo. Kwa hivyo undhur ya akhi mu'min, angalia na ndugu yangu Muislamu, mahala ambapo unampeleka mtoto wako, je, unajali utajiri au unajali mtoto abaki katika maisha mazuri ya ndoa? Muda umekwenda, sitaki kuzungumza. Nikiupata muda nitaendelea sana katika masuala haya. Sikwambii mtu ambaye anamiliki mke ikisha baadaye anavyomtupa mamake mzazi na akamuona kwamba mke ana thamani kuliko mama yake. Hiyo ni mada nyingine maalum ya hawa vijana ambao wanafunga ndoa wale kwa heshima iliyokuwa nzuri, ikisha mtu mama yake amjali, baba yake amjali, mtu anamthamini mkewe kuliko mama. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fattabi'un. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Amin amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali wa fi radi. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma.